Shirika la Viwango Tanzania TBS yaelezea mafanikio yao waliyoyatekeleza ndani ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Athman Ngenya anaelezea.
Shughuli kwanza, katika shirika letu tuna shirika la viwango, kuna kurugenzi tatu muhimu. Kurugenzi ya utayarishaji viwango, yani standard development, kurugenzi ya ubora na kurugenzi ya ugezi na upimaji. Neno ugezi na upimaji nadhani mnalifahamu nyewe waandishi wa habari, hamna shida nayo. Sasa twende katika utayarishaji viwango. Katika kipindi hiki cha miaka 4 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, shirika limefanikiwa kutayarisha jumla ya viwango 1587. Viwango hivi ni viwango vya bidhaa mbalimbali. Right? Bidhaa hizo, baadhi ya bidhaa ziko katika sekta ya chakula, kemikali, mazingira na sekta mtambuka kama ngozi, nguo, uhandisi. Lakini ndani ya uhandisi kama mnavyofahamu kuna uhandisi umeme, uhandisi mitambo, ujenzi na madini. Kwa hiyo katika hivyo viwango 1587 ni jumla vimetoka katika sekta mbalimbali. Hivi viwango vimesaidia wafanyabiashara, wajasiriamali na wenye viwanda na wadau mbalimbali kuzalisha bidhaa bora zinazoweza kuingia katika ushindani au bidhaa ambazo zinaleta ushindani. Hapo ni katika utayarishaji viwango. Nasema viwango vingapi? 1587. Twende katika upimaji na ugezi. Shirika lina jukumu la kudhibiti ubora wa bidhaa. Hivyo bidhaa zinazozalishwa nchini na zinazoingia nchini huhakikiwa kwa kupimwa ubora katika maabara zetu. Hizo bidhaa zinazotengenezwa na zinazoingizwa nchini lazima zipimwe ubora, na zinapimwa ubora wapi? Ni katika maabara zetu zilizoko pale TBS Ubungo. Aidha, jumla ya sampuli, maana unapima bidhaa unachukua sampuli. Sampuli 71,863 zilipimwa katika maabara ya Shirika la Viwango Tanzania. Huwa kila mwaka tunajiwekea malengo. Sasa katika tukichukua wastani katika miaka yote minne, hiyo ni katika malengo tulipanga tuweze kutoa kupima bidhaa kama 84,000. Sasa ukienda katika kutengeneza percentage ni kama asilimia 85.6. Vile vile katika kipindi hicho jumla ya mitambo, maana nimesema ni nini? Upimaji na ugezi. Sasa tuna upimaji ndio huo tushaeleza, tunakwenda kwenye ugezi. Jumla ya mitambo na mashine 21,726 zilifanyiwa ugezi, hiyo ambapo hiyo ni sawa na asilimia 82.5, kwa sababu tulijipangia kuweza kupima mashine na mitambo kama 34,000 katika kipindi hicho cha miaka minne. Twende kwenye utoaji wa vyeti vya ubora. Shirika hutoa vyeti vya ubora kwa bidhaa zinazothibiti kwa ubora wake mara baada ya kupimwa na kukidhi matakwa ya viwango. Tukipima bidhaa, right, kama bidhaa imekidhi ubora, basi huwa tunatoa cheti kwa yule mzalishaji.